والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن لما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu hapa atoa mushabaha. Ukitaka kumfahamisha mtu kitu, mfahamishe kile sura kilivyo hapa, kisha ndio atafahamu kile cha zamani. Lazima kuwe na mushabaha kwenye Qur'ani. Wakielezwa munafikina huelezwa na mu'minina, ukapata kujua tofauti yake. Ukielezwa makafiri kwa wakati fulani, huelezwa na makafiri wa wakati fulani, kwa sababu tashabahat qulubuhum, nyoyo zao ni moja, watu wote namna moja. Sasa aliposema Mwenyezi Mungu la'anahumullah, laana ya Mwenyezi Mungu itawapata wale makafiri munafikina, tena walahum adhabu muqim, ndao wao adhabu ya milele daim. Sasa Mwenyezi Mungu hapa atuletea tashbihi, hawa walikuwa namna gani? Ni kalladhina min qablikum, ni kama waliokuja kabla yenu. Kuna watu walikuja kabla yenu na wao walikuwa aktharu amwala, Kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi kuliko nyinyi za kiwiliwili. Watu walikuwa futi 10, mfupi ni futi 10, lakini 15, 16. Kidole ni kama mkono wako. Walikuwa na nguvu sana. Na kisha baada ya kuwa na nguvu wakapewa na ujuzi. Unajua binadamu akipata ujuzi, binadamu wa sasa amepata silicon chip. Silicon chip ilikuwepo kutoka wakati huo, lakini ilikuwa haijazunguka, watu hawajaizungua. Mwenyezi Mungu hajataka wakati gani watu waipate. Ikaja wakati watu wakafukua fukua, wakaona vitu vya sampuli mbalimbali, madini mbalimbali, wakiangalia kumbe hii ina mambo mengi yaweza kufanyika. Haya makompyuta yote, masatellite yote, kila kitu yategemea silicon chip, kidude kidogo kama hiki. Walioko nyuma hawakukizungua kile, walioko sasa wamekuja pap, Mwenyezi Mungu amewatia fahamu, wamekuja kukizungua. Imetoka teknolojia mpya ambao watu wa nyuma walikuwa hakuna, lakini watu wa nyuma walikuwa wana nguvu zaidi, kisha wana mabongo zaidi, na walifunguliwa kila kitu. Aktharu amwalan wa auladan, kisha wakafanya gogi zile nguvu zao na teknolojia yao, kwa sababu katika teknolojia yao wakanu yanhituna minajibali buyutan farihin. Mwenyezi Mungu amezieleza, walikuwa wakitukua yale majabali wakiyafanya majumba, wakiyatengeza, wakiyachonga mpaka mtu akafanya nyumba. Kisha fastamtatum, wakawa na starehe. Starehe ndio kitu kinavyomaliza watu. Anasa ndio kitu cha wamaliza watu. Safari moja bwana mmoja anambia, nilikuwa kwa university, sasa mwenzangu yuko kwenye cubicle, amekuja kulewa, basi ainua miguu juu chini, melala chini, apiga kelele, asema this is how we lost our empire, this is how we lost our Roman Empire. Hii ndio namna Roman Empire ilimalizika. Nasema khudhil hikma fi afwahi almajanin, tukua hikma kutoka kwenye zifua za wandazimu.
Yule ashalewa, hana akili, lakini atambua kwamba lile tembo la wafanya ile starehe ndio walifanya ile Roman Empire ikamalizika. Na ustaarabu wowote, starehe, anasa ndio kitu ambacho kwamba lazima watu wazingatie nyuma. Ukijua nyuma yako utajua mbele yako, utaweza kujirakibisha. Mwenyezi Mungu katika Suratul Fajri akianza sema wal fajri, hapa kwa alfajiri, kwa siku 10 zile ya Dhulhijja, wa layalin ashri washaf'i walwatri wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad faaktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu katika kuzieleza siku 10 za Dhulhijja na utukufu wake amekuja kuzieleza siku hizi, kisha akaja akatueleza watu wa nyuma waliokuwa watu ambao kwamba kaumu Ad, akaja akaeleza kaumu Ad, Irama dhati iman. Waelezwa nani? Waelezwa watu ambao kwamba waweza kuziona wale Iram, kaumu Ad. Mwenyezi Mungu alikuja akawafungulia kila kitu kama tulivyoeleza jana. Kisha hakuna mtu alokuwa ajua mambo haya. Mwenyezi Mungu akaja akawaeleza wako wapi hawa watu Iram? Wako Ahqaf, Yaman. Walipata adhabu la yura illa masakinuhum, walimalizika wote, walikauka ajazu nakhlin khawiya, walikauka, upepo kawapiga papa kafa, watu wote wakakauka na nguvu zao zote. Ile ardhi ikabakia vile vile. Mwenyezi Mungu akaleta upepo kavunda vitu vyote, na mpaka leo imefinikwa na mitanga na watu huenda wakaangalia. Ndio Mwenyezi Mungu sema alam tara, hakuambia kwamba hamkusikia, hamkuona, kwa sababu mwapita misafara mwaona ile Ahqaf, mwayaona magofu. Jiulizeni, alam tara kaifa faala rabbuka, vipi ile kaifia alifanya Mola wako ilikuwaje?
Ilikuwa hakuna lolote, ni kibri tu. Wasema nahnu ulu quwwa, sisi tuna nguvu, sisi tuna lam yukhlaq mithluha fil bilad, hakuna watu kama sisi. Walipokuwa wamesema hakuna watu kama sisi, Mwenyezi Mungu akawaonesha. Unajua, ukishapata teknolojia ukaona umefika wewe, Mwenyezi Mungu aweza kukupelekea mikono tu, akhdha azizi muqtadir. Pa Trump leo asema hawa hawakunisikiza mimi, tutawaonesha. Kibri kimemjaa kweli kweli. Ni nini hakusikizwa? Kwa sababu ataka nini? Ataka watu wa change, watu wabadilike, wawe kama watakao wao. Wataka kuwaleta wale waliofisidi ile nchi, kina Reza Pahlavi, wafalume wa nyuma, wala kwamba hilo haliwezekani. Waingilia mambo ya ndani, wamejaribu kuistabilize, destabilize kwa njia mbalimbali. Kwanza walijaribu nyuma American government, ile administration, American administration, hawa wa Amerika, yule president kwamba aendesha chochote, kuna watu waendesha. Ndo kasikia Reagan administration, Trump administration, kulijaribu kufanywa mbinu mbalimbali. Wakati mmoja ilipokuwa sasa revolution haiwezekani, lazima iwe, wakataka kuleta change, wamlete mtu mwingine badala ya Khomeini, wamlete Bakhtiar, lakini shabi ikakataa kabisa, ikawa ni Khomeini tu, ukaenda naye. Sasa tukaangalia njia gani, ukaona kwamba hapa Gulf huyu lazima tumalize, hakuna mtu atakayemaliza ni Saddam al-Iraqi. Ukaletwa vita isiokuwa na mwanzo isiokuwa na mwisho, miaka 8 wapigana baina Saddam na Iran. Kisha pap waliposhindwa wakataka sulhu, basi kamalizika zile zita. Baada ya kuwa Saddam hakuweza kufanya kazi yake ya kumuondoa, wakamuua. Wakaona lazima walete regime ndani ya Iraki ambayo utaweza kubadilisha. Wajua Mwamerika huwa kama kula orbit, ukila orbit kitamalizika tamu hukutupa. Na wamejiona kwamba wana nguvu sana miaka yote hiyo, wakammaliza Saddam. Saddam akapigana naye vita, Lakini utapigana naye vita vipi kwa silaha zake? Ikawa hawezi kupigana, mwisho akamua. The history is repeating itself. Kuonesha wale watu wenye kiburi na watu wenye nguvu wajaribu kufanya jambo lolote. Ikapita, baada ya kupita wakajaribu hili, ikawa ile revolution is intact. Ikaja siasa ya Banu Sadr kuja kubadilika, akaja akauzuliwa Banu Sadr. Mwamerika afanya kila namna. Sasa njama ziliyoko sasa, wameinfiltrate Mossad ndani ya Irani. Ndani ya Irani wale majasusi wako na watoa GPS ya kuonesha hawa fulani yuko fulani fulani. Walikuwa wataka kuwaondoa watu karibu 10 wote waondoke mara moja, lakini haikupatikana, wakauawa wakubwa majeshi na manini. Sasa hivi wameweza kupata kuondoa yule spiritual leader. Unajua movement si mtu mmoja, haraka si mtu mmoja, ni watu wengi. Ndo Abdul Hamid Kishk akimwambia Mwamerika, akimwambia inna lillahi alkhumuniyat, Mungu na makhumeni wengi, usione utamuondoa huyu Khomeini, hata watakuya wengi. Kwa hivyo ni ile system, na wamejaribu kubadilisha system. Vijana wengi wamekuwa infiltrated ndani ya Iran, walisomeshwa Amerika, wote wako Iran, wenda wakirudi, wajaribu, lakini bado hawajaweza kufaulu. Sasa wameona ndia ni kutumia nguvu. Maandamano hayakufaa, watu hayakufanya kila aina demonstrations hazifai. Sasa ni kutumia nguvu, ndio zatumiwa nguvu, na yule yuko tayari kwa nguvu, yuko tayari kwa jambo lolote, lakini he will not give in, hato give in. Sema come what may. Unajua binadamu akisema potelea mbali, manake lolote litakalokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hizi atuambia hawa walikuwa kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kuwa na nguvu sio kipimo cha kuweza kufanya utakalo. Huna mandate kwa Mwenyezi Mungu kufanya utakalo, nguvu zako wewe mwenyewe. Wa aktharu amwalan, ikiwa nyinyi muna mali mengi pia Mwenyezi Mungu akwambia wale walikuwa na mali na hawakuweza kufanya jambo lolote.
Usiangalie ufanisi wa mtu kwa mali yake. Waweza kuwa tiger wewe, siku ya pili ukawa paper tiger, ukaona chochote. Mwenyezi Mungu atakubadilisha pap, ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Kisha fastamta'u, wakastarehe kila aina ya starehe, bikhalaqihim, kwa zile nyendo zao. Na nyinyi mkija mkifanya mastarehe na kuona starehe kama za wao, siku zote watu hutamalakiwa na wenye nguvu, hata kwenye starehe. Sisi hapa tumetawaliwa na Mwingereza, basi mpaka leo harusi zetu sisi mpaka tuvae veli ambayo kwamba huvaa Waingereza. Ile ishaingia fikra, wakitoa ile fikra watu wote huikubali. Mzungu ametoa fikra kwamba Jesus is white, Mary is white. Basi jaliza mwenyewe wewe kwamba na white person ndio mfalume, na kila mtu Mwafrika akaona ndio sawa. Maadamu Yesu alikuwa mweupe na Mary mweupe, panani huyu wasimtawale? Fikra hii yaingia wa Masri. Mayahudi walikuwa kwa Masri, wameketi ndani ya Masri miaka. Nabii Musa amewakomboa na kuwaeleza na kufanya nini, na wale wa Masri wakiwafanya wale watumwa, kisha sifanywa watumwa tu, wakawa yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, mtu atindwa vijana zake na angalia. Nabii Musa akajaribu ku brainwash, kuwatoa fikra ya kuwa hao watu waovu sana, Firauni ni mtu muovu sana. Akapambana na yeye Firauni, akatoka na wao, akawaconvince kwamba lazima sisi twende kwenye ardhul muqaddasa, twendeni ardhul muqaddasa. Wakakubali kutoka, wakatoka wakamfuata Nabii Musa. Firauni akawafuata. Mwenyezi Mungu akawaonesha miujiza, ikapigwa fimbo kwenye bahari, ukatoka ndia, ndia yenyewe kavu, bahari ya miaka yote hiyo, leo imetoka ndia, utaweza kuliwata ikiwa kulikuwa na mto pale, lakini ikawa kavu kabisa. Watu 700,000 wakatoka. Wakifika katikati, Firauni yuaja na watu wake, wakama falamma tara aljamaani, yale walipoona yale makundi mawili, Qala ashabu Musa, wale watu wa Musa walimwambia Musa, inna lamudrakuna, tumeweza kudirikizwa, tushachikwa. Firauni yuko nyuma na sisi tumeingia ndani ya mto, hatuwezi. Wakiteremka watu wote wakafa, watu wa Firauni yote, ami yote ikafa, isipokuwa yeye Firauni ikawa ameokoka, lakini ameshakuwa jumbi, ili Mwenyezi Mungu ametoa Firauni ili watu waone kwamba huyu alikuwa hivi. Sasa watu wameshavuka, mshaingia kwenye desert, mkawa sasa nyinyi hamkuona ile ni miujiza, hamkuona kuna power za Mungu. Mkamwambia Musa, Bwana mwambie Mola wako Bwana. Hawakusema, hawakuomba Mungu, ya Rabbi twataka maji, ya Rabbi twataka chakula, ya Rabbi jua ni kali. Ombe Musa, nenda kamwambie Mola wako Bwana, sisi tuna kiu Bwana. Nenda kamwambie Mola wako Bwana, sisi hatuliwezi joto la hapa. Wamezoea climate ya Egypt. Zikapatikana zote. Mara ikawa fadhalna alaihimul ghamama, hizi kiwingu kikawa kikabadilika, weather ikabadilika, wakawa waweza kui. Kisha wakaletewa na chakula, kisha wakaambiwa wapige katika majabali fimbo, akawapa fimbo, kila aina fimbo wale, ili wapige wapate maji, na wakapata. Baada ya hapo pia wakaona watu waabudu kigombe, wakamwambia Musa, sisi twataka na sisi ijal lana aliha, na sisi tujalie tupate kigombe chetu, tupate Mungu wetu wa kigombe. Yote haya mliyopata mshasahau nini? Wale walikuwa ni Egyptians kwenye Sinai, wafanya yale, mwataka kufanya kama wao. Istimari iko ndani ya zitwa zenu nyinyi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, mumenyeshwa nyinyi katika nyoyo zenu kigombe. Ni fikra mmeipata mapema. Watu mkiwa na mafikra ya kutawaliwa, ndio kama sisi, haiwi harusi au kutatoka talaka ikiwa wewe hutoleta veli, kama kwamba ile veli ndio kila kitu, ndio mahari, ndio nini, ndio. Haiwezekani harusi. Ni mila na desturi za kinyume ya nyuma, japokuwa sisi mila zetu za Kiislamu, lakini maadamu tuna influence, mambo yote haya yapitikanayo ni kwa sababu ya influence, utamaduni. Hakuna utamaduni wa Kiswahili. Waswahili Ramadhani alikuwa hakuna usiku wanawake na wanaume kutangamana. This is a Western concept. Tumeinukia hii na concept hizi. Sisi ni second hand minds. Vipi twaweza kuziondoa? Hatuwezi kuziondoa overnight. Ati kwa sababu ya TikTok utasema mtano usiku hakuna atakaye kusikia.
Wala media haiwezi kuondoa kuifanya Ramadhani iwe ni Ramadhani ya 1960s. Haiwezi, kwa sababu malezi hayakuwa hayo. 24/7 mtu yuko kwenye television na vipindi vya kutiwa sumu, masaa 24 yuko kwenye matwitter na mafacebook, nyingine zinaitwa Netflix. Hizi zimetamalak nyoyo zetu. Kwa hivyo hatuwezi mpaka we should tujaribu namna yoyote tuwe na system ambayo kwamba itaweza kupambana nayo, na system ya kupambana nayo ni majumba, ni sisi wanaume majumbani mwetu tuwe na teachings za kisawasawa na mabanati zetu kama walivyokuwa nyuma. Ikiwa sisi hatuwezi kuigiza majumba ya 1950s na 1960s, basi hatuwezi. Majumba ya 21st century haiwezi, yatakuja na mengine makubwa zaidi. Leo twayaona haya, tutayaona kama Nabii Musa, Nabii Nuh alimwambia Mungu, wala yalidu illa fajiran kafara, na atakayezaliwa atakuwa mwovu zaidi. Ni heri muondoe wote hawa, hakuna wa kubadilika. Yote ni fastamtau, ni ile zile starehe na anasa. Zamani mkomunist alikuwa akiupiga vita Uislamu kwa nguvu, wakashindwa. Yugoslavia kule wakafunga madrasa, wakafunga misikiti, nini, lakini watu ikawa Qur'ani imewangia kweli kweli, wakawa watu waandika kwenye ardhi ndo mswafu wao, mpaka hakuna namna yoyote, ukaendelea Uislamu vile vile. Lakini hawa makapitalist, mamodernist, wape jina utakalo wapa, secularist, wamekuja na vitu vibaya sana. Mutatoka wenyewe nyinyi muziate, mutaata misikiti, mutakwenda mabarabarani uchi. Ikiwa wewe ukifanya harusi ukufanya concert, ati ukafanya party ya wanaume na wanawake, ukatakuwa wewe bado hujafanya harusi. Ukisiangalia zile harusi zetu sio harusi za Mtume na Fatima. Uliza Mtume alifanya vipi harusi yake, na wewe ufanye harusi yako. Harusi ina so much expenses, haiendi Kiislamu kabisa. Vipi watu wasiatane upesi kwa sababu ya israfu ziliyoko? Sisi wenyewe Twaleta israfu. Tukifanya israfu kwenye harusi zetu, tukifanya israfu kwenye sherehe zetu, tukifanya israfu kwenye majumba yetu, iwe Ramadhani ni mwezi wa israfu. Chakula kingi chaingia kwenye madasbin. Nyinyi watu wawili na watoto wawili na maisha, chakula chenu chabakia vipi? Sasa ile israfu iliyoko ndani ya majumba, israfu iko ndani ya misikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wewe ufungue mfereji, wewe watukua ndoo nzima kutawadhia. Ile swala wewe uswalio, Mwenyezi Mungu akulani. Ile ruba salati, ile swala yenyewe kulani wewe vile ulivyofanya wastage katika maji. Ni mambo ambayo kwamba si mambo ya Kiislamu. Kwa hivyo fastamtau bi khalaqikum, tukiata anasa basi mujtama utakwenda vizuri sana. Anasa imewamaliza, iliwamaliza watu waliopita, iliwamaliza Waislamu walipokuwa Andalusia. Waislamu wametawala mpaka Europe 600 years, kukapatikana kila kitu. Wakaanza hospitali, wakaanza kina Averroes, kina Ibn Sina, ikawa wakafanya kila kitu. They were the founders of everything. Lakini jambo gani lilowafanya Waislamu ianguke? Ni kwa sababu ya anasa. Na sisi ikiwa twataka kuendelea, tuwateni anasa. Wewe utakuwa una nyumba, utatukua haya purchase ya television, utatukua haya purchase ya mtandao, utatukua hiki, utatukua hiki, na pengine hiyo nyumba yenyewe una na kodi wataka kulipa, pengine na huvuya kamwe, lakini muhimu wewe upate mtandao. Wakhudtum, na mukapiga mbizi, mukavama. Kalladhi khadhu, kama wale walivyoingia kwenye ukafiri, na nyinyi mtafanya vile vile. Ulaika, basi watu hao, habitat amaluhum, zilipomoka amali zao, fi dunia, katika dunia, wal akhirah, na akhira. Ikiwa dunia ndio mazraatul akhirah, ukitaka kuitengeneza dunia lazima hapa hapa duniani uwate mambo hayo, fi dunia wal akhirah. Wa ulaika, basi na watu hao, Humul khasiruna, ndio waliokasirika. Mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, si wapi habari ya wale watu ambao kwamba walipata hasara kwa amali zao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, waliofuata ulimwengu wakaona wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wafanya vizuri kwenye ulimwengu. Mwenyezi Mungu hata na watu wengine, alam yatihim nabau alladhina, haikuwailia nyinyi habari za watu ambao kwamba min qablihim, waliokuja kabla yao. Sasa hapa ametukua general. Sasa hapa aja kwenye habari moja moja kuzi identify habari zenyewe ni watu gani? Kauma Nuh, watu wa Nabii Nuh, watu wa Nabii Nuh. Nuh alipata tabu sana, someni habari zake, dharau walizokifanya. Ndiye Nuh akaambia, basi wewe tengeneza jahazi. Nuh akafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Baada ya muona mtu atengeneza jahazi, akamwambia fanya nini Nuh? Akamwambia mimi natengeneza jahazi. Jahazi hakuna maji hapa, wewe una wazimu wewe. Wakawa wamfanyia shari, in taskharu minna fa inna naskharu minkum, mkituteza shere na sisi tutawateza shere. Kama taskharuna, Mwenyezi Mungu asema. Amri hii inalotoa ni Mungu. Mungu mwenyewe hamumjui Mungu. Unajua kitu ukiwa hukijui utaona kila kitu chenyewe ni cha kipumbavu. Ukamtukua mtu ukampeleka mpaka Maka, kisha ukamtukua ukampeleka kule Mina. Yule mtu aone wewe na akili yako watukua vijiwe wapiga kwenye ile pila ambayo ni shetani, kisha ambia huyu ni shetani. Yule mtu ambaye kwamba hayajui yale mambo atakudharau, atakuteza shere, sababu hayajui yale mambo mpaka uwe wayajua, wayaamini, ndio utaweza kuamini. Wale wamuona Musa, Nuh ajenga jahazi, wakawa humteza shere, hiyo jahazi utakungia nani mahali gani? Mwenyezi Mungu amwambia nyinyi mwamteza shere, basi na sisi tutawacheza shere kama nyinyi. Atatuhum rusuluna alam yatihim nabau alladhina min qablihim, hamuoni Qauma Nuhin wa Adin wa Thamud wa qaumu Ibrahim wa ashabu Madyan, na watu wa Madyan, watu wa Shuaib, walmutafikati, na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapindua. Mutafikati ni qaumu Lut, Mwenyezi Mungu aliwapindua kwa sababu ile adhabu yao, ja'alna aliyaha safilaha, ardhi ikageuka kwa kile kitendo chao kiovu. Atatuhum rusuluhum bilbayinat, walikuja mitume kwa mambo yaliyo wazi wazi. Fama kana Allahu liyadhlimahum, wala Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini walijidhulumu nafsi zao. Mkizisoma hakika zao, mkazisoma nino yao, mutaona mafundisho mengi ambayo kwamba watu wa sasa, makafiri wa sasa wayafanya. Inshallah takoma hapa, tuingie katika aya nyingine, walmuminuna walmuminat ba'dhuhum min ba'd. Sasa sijui kama kuna maswali yoyote. Naam. Naam.
Hii fadhila ya